Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Naam, karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu katika chaneli yako bora ya HMG Back to Africa Movement. Leo nataka tuangazie mji wa maajabu uliozama majini miaka 2000 iliyopita nchini Tanzania. Huu ni mji wa maajabu uliozama majini miaka 2000 iliyopita nchini Tanzania. Karibu ndani ya HMG.
Habari, karibu katika grupu la HMG kwa shilingi 2500 kila mwezi. Jipatie makala bora katika WhatsApp. Jinsi ya kujiunga: ili uweze kujiunga katika grupu la HMG Africa na magrupu ya HMG ya kupasa kulipia shilingi 2500 kila mwezi kwa namba yetu ya simu ya M-Pesa. Unaanza na alama ya kujumlisha 255 7 58 38 99 40. Ukishafanya muamala huo, una screenshot na kututumia WhatsApp muamala ama kufuadi meseji ya muamala katika WhatsApp yetu. Baada ya hapo unakuwa umejiunga katika HMG WhatsApp kwa makala bora, makala zenye kusisimua. Jiunge nasi WhatsApp. Karibu katika HMG WhatsApp. Karibu katika makala bora. Karibu turudi nyumbani. Back to Africa Movement.
Mji huu wa maajabu unaosemekana una miaka zaidi ya 2000 ni mji uliopotea na kuzama baharini ukijulikana kama Rhapta. Kuna kuta zilizogundulika kuwa na urefu wa kilomita 4. Mji wa Rhapta uliopotea hapo awali uliweka katika kumbukumbu kwenye jiografia Ptolemy kama jiji la kwanza la Afrika. Imeandikwa kama moja ya miji tajiri zaidi ya wakati wake, kitovu cha biashara kwa silaha za chuma na kobe. Kidogo sana kimeongezewa kwenye hadithi ya Rhapta tangu ilipobadilika zaidi ya miaka 1500 iliyopita hadi sasa. Badala ya Alani kuona magofu kutoka kwenye helikopta, ilimchukua karibu miaka 3 kuweka wazi eneo lake halisi, na mnamo Machi 21 mwaka wa 2016 aligundua kitu ambacho kinaweza kubadilisha njia tunaofikiria juu ya historia ya Kiafrika. Wataalamu kadhaa huamini ya kwamba mji wa kale ulioitwa Rhapta na kutajwa katika kitabu cha Periplus ya bahari ya Eritrea uliwekwa kwenye delta ya Rufiji. Wakati wa vita kuu ya kwanza ya dunia, manuari ya Kijerumani SMS Königsberg ilizamishwa katika delta ya mto huo. Tutazame mji wenyewe. Rhapta ni jina la soko la mji wa kale katika pwani la Afrika ya Mashariki. Habari zake zilipatikana tangu karne ya kwanza katika mwongozo wa Kigiriki kwa ajili ya mabaharia tu. Jina la Rhapta lilitajwa tena katika vitabu vingine hadi karne ya 6 BK, lakini baadaye lilipotea au kubadilishwa. Wataalamu walio wengi hukubaliana kwamba mji huo ulikuwepo ufuoni mwa Tanzania, lakini hakuna uhakika kuhusu mahali pake kamili. Kuna kisio la kuwa Rhapta ni jina la kale la Pangani, lakini hiyo ni kisio tu kutokana na bandari nzuri ya kiasili inayopatikana pale Pangani. Wengi wanaona Tanga au mdomo wa mto Rufiji ilikuwa mahali pa Rhapta. Kitabu cha Periplus ya bahari Eritrea kilichoandikwa mnamo mwaka wa 70 BK kinataja Rhapta kuwa soko kuu la Azania barani, pia kituo cha mwisho kati ya miji na vituo vilivyofanya biashara na dunia ya Kiroma. Mnamo mwaka wa 200 mwandishi Misri Claudius Ptolemy anataja Rhapta kuwa mji mkuu wa Balbali ya Afrika ya Mashariki barani. Mji wa Rhapta ulikuwa mdomoni mwa mtu wenye jina la Rhapta pia, ambao uliaminika kuwa na asili yake katika milima ya Mwezi. Mpendwa mtazamaji wa HMG, milima ya Mwezi hapo zamani ilitafasiriwa kama milima Rwenzori ama mlima Kilimanjaro, lakini kutokana kwamba mlima Kilimanjaro upo mbali kidogo na mto Rufiji, basi milima Rwenzori ilihesabiwa humo, ama kwa sababu ya kuwa karibu na ziwa. Sarafu za Kiroma za kale za kwanza BK zimepatikana mahali mbalimbali pa pwani, zinathibitisha kuwepo kwa biashara kati ya dunia ya Kiroma na Azania wakati ule. Kufuatana na Periplus, biashara ilikuwa pembe ya ndovu na gamba la kobe. Huu ni mji wa Rhapta. Mji wa Rhapta ambao ulikuwa maarufu kwa biashara katika karne ya kwanza ulionekana katika nyaraka, na kwa miaka mingi wataalamu wa kale wamekuwa wakitafuta ukweli. Kwa mujibu wa Alan Sutton, baada ya kuruka na helikopta aliona uwapo wa kitu kisicho cha kawaida na kwamba maji yalikuwa yakigawanyika kwa namna iliyompa shauku ya kutaka kujua zaidi. Sutton na wenzake baadaye walifanikiwa kulitembelea eneo hilo wakati wa maji kupwa, wakiwa na mashua na vifaa vya kupiga mbizi, na kufanikiwa kulichunguza na kulipiga picha. Katika utafiti wao huo waliona kitu kinachoonekana kama misingi inayozunguka eneo kubwa. Katika misingi hiyo kulionekana kuta kubwa za sarufi za mita 5 na zaidi. Msingi wa majengo hayo upande wa kaskazini na kusini una wastani kati ya urefu wa kilomita 3.7, ila wanaamini kwamba kuna misingi mingine ambayo hawakuiona ambayo imefunikwa na mchanga, na hatua zaidi za kitaalamu zinatakiwa kuchukuliwa ili kubaini hali ya hapo awali.
Anasema kwamba katika maeneo mengi upo upana mkubwa kiasi cha kilomita 1, huku kina chake kikiwa ni kati ya mita 12 hadi 20. Sutton anasema kuta zinafanana na mchanga, lakini ukitazama karibu kama vile zimejengwa na saruji, na katika kuonekana matundu ambayo huenda ni madirisha au milango. Hii ni HMG nikikuangazia mji wa Rhapta ambao ulizama hapo miaka mingi, ukitajwa kwamba ulikuwa na bandari nzuri na moja ya majiji tajiri zaidi barani Afrika, ambao ulikuwa ukifanya biashara na Roma ya kale ama dunia Kiroma ya kale. Ni mji ambao uliendelea zaidi barani Afrika, ukipatikana huko maeneo ya Mafia, ama wengine wakisema pengine ni Pangani ya sasa huko Tanga, wengine wakisema ulikuwepo katika mdomo wa mto Rufiji, wakihusisha kwamba ulikuwa karibu na milima ya Mwezi, ambao milima ya Mwezi inahusishwa na milima Rwenzori kwa sababu ya ukaribu wake na ziwa. Huo ni mji wa Rhapta ambao ulikuwa ni mji tajiri zaidi ambao ulipotea hapo miaka zaidi ya 2000 iliyopita.